Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhani mtakatifu. Hope everything is excellent to you with your family. For us, everything is excellent. We glorify His name. Hallelujah. Okay. Somo letu la leo tutaenda kuangalia concern ya kichwa cha somo kinasema wokovu kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu kwa watu wote. Tutasimamia katika kitabu cha Matendo. Haleluya. Matendo ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 48. Lakini nitafanya in brief tu kwa kuunderstandia. Ukipata muda unaweza ukasoma sura yote nzima. Haleluya. Basi tunaona hapa katika hii Matendo tunajifunza habari kwamba wokovu kwa watu wote, kwamba wokovu ni wa kila mmoja mmoja. Mungu amekuja huku duniani kwa ajili ya kila mtu, hajakuja kwa ajili ya Wakristo, amekuja kwa kila mtu anayeishi. Reke sanda raba mavaga rabo shaka, Holy Ghost you are welcome here, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwamba Mungu amekuja kwa ajili ya watu wote, amekuja kwa kila mtu mwenye mwili. Tunajifunza kwa habari ya Kornelio. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona huyu Kornelio alikuwa sio Myahudi, alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini alimpenda Mungu kwa dhati. Bwana Yesu apewe sifa. Alimpenda Mungu kwa dhati, alikuwa anaenda kwa Mungu, yani alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, alikuwa mtu wa haki na anatoa sadaka katika jina la Yesu. Sasa katika hiyo situation Mungu akamuona, alivyomuona akaagiza malaika akamtokea Kornelio, akaagiza watu waende kwa Petro ili wamuite aje kwake amwelezee mambo ya Mungu na kila kitu, Yesu ni nani hivyo na nini na wokovu manake nini. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaona Petro alipokuwa nyumbani kwake anasali, Mungu akawa amemtokea. Alipomtokea sasa akawa amemshushia kama wanyama hivi. Akaambiwa chukua mmoja uchinje. Petro akasema siwezi kuchinja kitu, siwezi kula kitu najisi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inamaanisha nini? Kumbe yeye alifikiri kwamba hivyo ni mnyama, kumbe sio mnyama. Japokuwa pia hapo Mungu akamwambia nilivyovitakasa mimi huwezi kuviita najisi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wa wale ambao walipo kwenye mataifa, watu ambao hawajapata nuru ya Kristo, watu ambaye wanasema sometimes wanaenda wanampenda Mungu, wana Yesu moyoni mwao, kumbe hawana. Wanaenda kanisani siku ya Jumapili, siku zilizobaki hawana mahusiano na Mungu. Huu wewe pia kama mtu upo katika hiyo hali, wewe pia ni mtu wa mataifa. Hili neno ni la kwako wewe. Tunatakiwa turudi, tunyenyekee, tuishi kama Kornelio. Mungu tukinyenyekea na kutii, Mungu anatuonekania. Haijalishi wewe ni mtu wa dini gani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni wa watu wote, sio wa Kristo tu. Kwa hiyo tukitii, tukishika neno lake, tukienda sana mapenzi yake, tukiishi katika haki, katika kumpendeza, hakika yeye mwamba imara ataonekana katika maisha yetu. Yeye Mungu anaishi ataonekana katika maisha yetu. Yeye dunia yetu ataonekana nini katika maisha yetu. Kwa hiyo tunajifunza kupitia Petro kwamba sisi watumishi wa Bwana, sisi tunampenda Kristo, hatutakiwi kufanyaje? Kuchukia watu wenye dhambi, bali sisi tunatakiwa tuwe nini? Nuru kwa wale watu ambao waliokuwepo wapi? Gizani, ili na wao wapate nini? Kuokolewa. Sometimes sio kwamba tuna engage nao kuwa marafiki, sisi tunatakiwa kuwa presenter. Ukiwa hapo shuleni be presenter, ukiwa kazini hapo be presenter, ukiwa sokoni be presenter, ukiwa sehemu yote, ukiwa kwenye gari, kwenye bajaji, kwenye ndege, ukiwa kwenye meli be presenter. Wewe kama mtoto wa mfalme, kama mtoto wa Mungu anayeishi rasata, Mungu kweli katika Mungu kweli, maka shatarava masita, mwana azari asiyeumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, huyo ndo Mungu wetu. Tunatakiwa tumwazimishe tukiwa hapa duniani kwamba kupitia Bwana Yesu Kristo tunapata uzima milele. Kupitia Bwana Yesu Kristo tuna nuru ya milele. Nuru sio vile ukifa, nuru inaanzia hapa tukiwa tunaishi. Tuseme kwamba nuru ya milele ukifa ndio unaangaziwa. Hapana, nuru ya milele tunaangaziwa tukiwa hapa duniani. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimwamini kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nuru ya milele inatuzikia kwa sababu yeye ndio uzima na yeye ndio milele. Na tukumbuke kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndio yeye anatawala mbinguni, duniani na hata kuzimu. Ana mamlaka kwa kila mtu. Kwa hiyo tunapojinyenyekeza, na wokovu ni swala la mmoja mmoja, sio swala la kigrupu. Kwa hiyo wewe unaonisikia, angalia, jitafakari. Je, mahusiano yako na Mungu yako stable au ni yale ya Jumapili? Kama Jumapili, my dear, we need to repent. Tukam katika miguu yake, tuombe rehema, tusimame mara katika kweli yake. Maana Mungu tunavyosema anakuja kuchukua kanisa, haji kuchukua kanisa ambalo halina mahusiano nao, anakuja kuchukua kanisa takatifu, holy church, ambao ndio maana neno la Mungu nasema kwamba waongozao na Roho ndio wana nani? Wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi tukiwa kama watoto wa Kristo tuzidi kuwa nuru, Tunazidi kuwa nuru, kudumu katika toba. Tumeona tumekosea, tunadumu katika toba. Tunaishi maisha na mahusiano na Mungu aliye, tunakuwa karibu na Roho Mtakatifu, yeye ndio anaongoza hatua zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia tunakuwa nuru kwa wengine. Tusiwachukue tende dhambi, sijui mtu anavuta bangi, anasengenya, walevu. Tusiwachukie wala tusiwaseme wala tusiwatenge. Au wengine watu wenye madhambi ya kila aina wote tusiwachukie. Yani wavuta bangi, sijui mashoga, watu wote tusiwachukie sisi, bali tunatakiwa tuwe nuru ili kupitia sisi wafanyaje, wabadilike. Usimseme mtu yule malaya, mtoto fulani malaya kama nini. Wewe umefanyaje ili na yeye abadilike? Tuhubiri habari njema kwa watu wote, mambo Mungu anayotutendea. Kanda raba masika. Kama mimi naweza akasema Mungu amenipigania na uhai, hila za ibilisi zimeshindwa kwa jina la Yesu. Walikuwa wanashindana lakini hawatashinda. Utamlanije mtu aliyebarikiwa? Huwezi kumlani. Mabaya nimeona yamewarudia wenyewe. Umeona, Bwana Yesu apewe sifa, kwamba Mungu anaishi. Mimi ni mfano. Mungu anaishi kupitia mimi maisha yangu. Mungu anaishi na nimemwona Mungu yule wa Shadrach, Meshach na Abednego anaishi na amenitendea mambo makuu na ajabu katika maisha yangu, ikiwemo kunipigania uhai niliokuwa nao. Kanda raba masita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe una mambo makubwa. Kwa hiyo kupitia Mungu anayotutendea tunakuwa nini? Reflection kwa watu wengine. Haleluya. Tunakuwa mfano kwa watu wengine, nao pia kuvutwa katika ile nuru ya Kristo. Kwa hiyo my dear, hili ndio neno letu kwa siku ya leo. Tuzidi kujichunguza, tuzidi kunyenyekea, tujue kabisa swala la wokovu ni lile mama, na sio kwamba siku moja na kwa furu. Tunaishi siku badala ya siku, Mungu anatuongezea utukufu badala ya utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu hana upendeleo. Ndio maana hadi Petro alisema hakika Mungu wetu hana upendeleo, ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo wewe ukiwa una shida aina yote, my dear, sadaka ina nguvu. Shuka miguuni pa Mungu, muombe Mungu. Rasa tarababa. Mungu angalia mtoto wangu, Mungu angalia mume wangu, Mungu angalia kazi yangu, Mungu angalia familia yangu, Mungu angalia masomo yangu, Mungu angalia chochote kile. Rika sata. Haleluya. Yesu amekuja tuwe na uzima na sisi tuwe na hoteli. Tuchukue haki zetu aliotupa pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa, na kuwa mfano kwa watu wengine nao kuvutwa katika hali ya nini? Ya wokovu. Maana wokovu ni kwa watu wote wenye mwili. Hilo ndio neno la Bwana. Nikutakie jioni njema leo. Ninakutamkia baraka za Haruni juu yako. Bwana kubariki na kulinda. Bwana kuangazia nuru ya uso wake na kufadhili. Bwana kuinulia uso wake na kukupa amani. Bye bye.